Asante sana waimbaji na wimbo mzuri hakika wenye ujumbe kwamba ni kwa huruma pia Mwenyezi Mungu basi tumekuwa wanawe ama tumefanyika kuwa wanawe, na ni kwa neema ya Yesu Kristo kwamba leo hii tumeimarika ama tumekubalika. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, wageni wetu waalikwa, na wote ambao tuko nao katika ibada hii, hakika ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa sababu tunaanzisha ama tunaanza Pasaka yetu kwa mpango. Na ninapotazama ni kwamba leo hii tunaanza wiki takatifu na vile vile ni siku 6 tu kabla ya siku ya Pasaka. Na furaha yetu kubwa ni kwamba Mungu wetu ametuimarisha na akatukubalia tukaweza kuwa katika ibada hii ambapo mtumishi wake District Apostle ako hapa leo kuweza kutuletea neno na zaidi ya yote kutuimarisha pia ili tukaweze kuenenda katika safari hii ya imani. Ujumbe wa leo wapendwa, ni ujumbe wa ajabu, maana unatukumbusha historia nzima ambapo mwanadamu alipata kuokoka ama alipata ukombozi. Na wakati mtume yule alikuwa akianza ibada hii, alihakikisha kwamba tumeelewa vizuri maana yake ni nini siku hii ya Jumapili ya Mitende. Alianza kutuelezea vile Yesu aliingia Yerusalemu, vile watu walimkubali ama walimngojea kwa furaha, ingawaje nia yao ilikuwa tofauti. Na ilikuwa tu ni siku ama ni wakati ambapo alikuwa ametembea kule kwa kina Lazaro, akaalikwa na pia akapata upako wa mafuta takatifu. Na tunaona kwamba hakika waliposikia kwamba Yesu yuaja Yerusalemu, walimngojea vizuri kwa vifijo na nderemo. Lakini nia yao imeonekana sasa wazi kwamba haikuwa ile ambayo Yesu Kristo alikuwa amekuja pale. Maana tumeelezewa ya kwamba Yesu alikuja ili kwamba amtukuze baba yake, ili kwamba naye pia akaweze kutukuzwa. Ilikuwa ni njia ya kujidhihirisha wazi mbele ya wale Wayahudi, lakini nia yao ikawa ni tofauti. Katika ile hadithi ama katika mstari wa Biblia tumeona vile wale watu ambao walikuwa wanamngojea, vile waliimba, vile waliweka matawi ya mitende Yesu apitie, na pia tukaona matarajio yao. Tumeelezewa matarajio yao ilikuwa si kwamba waweze kumtukuza kama mwana wa Mungu, ili bali aweze angalau kuanzisha ufalme wa wana wa Israeli na vile vile kuangalia mahitaji yao kama wanadamu. Wapendwa.